Watakatifu wa mbinguni waimba nyimbo za shangwe, na malaika wake Mungu wanarukaruka kwa shangwe.
Karibuni tutafakari kwa pamoja maisha ya watakatifu leo tarehe Februari. Kanisa Mtakatifu Porfiri Askofu. Porfiri alikuwa Myunani kwa kuzaliwa. Aliishi maisha ya ufukara ambayo Yesu aliufundisha katika Injili. Alijiunga na utawa wa Kapweke na kuishi jangwani kwa miaka 5. Baadaye alikwenda kuishi karibu na mto Yordani nchini Israeli ili aweze kutembelea mahali patakatifu na pia apate fursa ya kusali na kufunga. Akiwa na miaka 40, askofu mkuu wa jimbo kuu la Jerusalem alimpa daraja ya upadre na baada ya muda mfupi alimpa uaskofu akaongoza jimbo la Gaza nchini Israeli. Mtakatifu aliweza kuwaongoza watu wengi wakashika imani ya kweli kutokana na mafundisho na miujiza yake. Alipata upinzani mkubwa kutoka kwa wapagani waliotaka kumuua kwa sababu aliwakemea kwa kuabudu sanamu. Wapagani hawa walipotaka kumkamata, alijificha kwa mama mmoja mzee aliyemkaribisha vizuri akimletea mahitaji yote muhimu. Mama huyo mzee alimwambia kuwa anatamani sana kuwa Mkristo. Askofu akaagizwa afundishwe na mwishowe alibatizwa. Mtoto wa mama huyu aliyeitwa Irene alipokuwa, Askofu Porfiri alimuuliza kama anataka kuolewa, akimwahidi kumtafutia mchumba na kumpa mali. Irene alimjibu askofu kuwa amekwisha mchagua Yesu Kristo awe mchumba wake, kwa hiyo hahitaji mwingine. Porfiri alifurahi sana akimsifu Mungu kwa kuona jinsi neema ya Mungu inavyogeuza roho za watu. Irene alidumu katika nadhiri yake ya ubikira mpaka kufa kwake. Baadhi ya watu humheshimu kama mtakatifu pamoja na Mtakatifu Porfiri. Porfiri ambaye aliaga dunia mwaka 420. Watakatifu wote wa Mungu watuombee. Tumsifu Yesu Kristo.
Watakatifu wa mbinguni waimba nyimbo za shangwe, na malaika wake